Leo imekuwa siku fupi sana kutokana na mtiririko wa matukio, yaani unaweza kusema kwamba matukio mfululu kutoka kwa Harmonize na upande huu wa Kajala na mtoto wake Paula. Unafahamu kile ambacho kimetokea, na of course pengine kama hujafuatilia basi stories zote ziko hapa SnS, unaweza kuanzia mwanzo kabisa kuelewa nini kimetokea mpaka tumefika hapa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize alivizungumza, alisema kwamba Kajala ameuza lile Range ambalo alimnunulia kama zawadi kipindi wako wote kwenye mahusiano. Na baadaye mchana mchana hivi Paula akawa ameingia live kwenye page yake ya Instagram kujibu ama kuonyesha kwamba Range bado lipo na lipo nyumbani, sio kwamba lipo sehemu nyingine, lipo nyumbani. Kama unavyoona hapa kwenye video Kajala akiwa anamwagilia maua, lakini pia kuna muda akawa analiosha hivi, analimwagia maji na vitu kama hivyo. So Paula hajaishia hapo, ameandika pia kwenye page yake ya Instagram kwamba mimi sio mpenzi wa kuingia Insta live, ila kila siku nitakuwa naingia live mkimuona Mama Pau akiosha Range yake, kiendacho kwa mganga hakirudi babu. Halo, akaweka emoji za kucheka hapa. Range tunayo na tunatamba nayo. So huyo ni Paula, of course, naye ameingizwa kwenye hii vita kwa sababu ya Harmonize. Pia kwenye maelezo yake ameongea vingi sana kumuhusu Paula. So na yeye ameingia moja kwa moja kumjibia vitu vingine mama yake na vingine na vijibu vya kwake mwenyewe ambavyo Harmonize amevizungumza. Sasa Hamo baada ya yote haya kutokea, kwa maana ya Paula kuonyesha Range likiwa nyumbani na kuandika kwamba atakuwa na utaratibu sasa hivi wa kuingia live Instagram kila siku kuonyesha Range likioshwa tena nyumbani kwao, amekwenda kwenye peji yake ya Instagram. Konde Boy ameandika kwenye sehemu ya kwanza kwamba LOL, you can tell how I know my ex zangu. Nilijua tu ataonyesha gari bila kujua unaonyesha kiasi gani na wastiri. Kama nyie viburi, onyesheni hata baiskeli mlionunuliwa na bwana mwingine. Niheshimuni na msiniongelee kwa ubaya, nimewastiri sana. Ona nimeongea kidogo tu, pedi zimekujaa. Maajabu haya, mtu ana miaka 20 hajaleta mtoto, leo anapewa ubalozi wa pedi. Uchawi upo. Ameweka emoji za kucheka nyingi sana hapa. Mastaa wa kike wote waliozaa hawa karibuni, just because Konde said buy one get one free, nyie sitowaongelea tena. Ameweka kimoji hapa kama ile shut up, funga mdomo, au sio? So mwanzoni hapo unasikia anasema kwamba vile ambavyo anawajua ma ex zake. So Paula naye hapa ameingizwa kwenye list ya ma ex, na ndio maana anawaita ma ex kwa maana ya mama na mtoto wake. Kwenye sehemu ya pili ameandika yule anayeigizaga analia kwenye TV na huyu anayeosha Range aliyenunua kidume, tumzingatie yupi? Kinachokuliza kipi? Acha kutuigizia. I did my best, wakati wako umepita, tulia, wengine waje kula hii keki ya taifa. Tamba mama, ringisha, ukimaliza kalie we kwenye TV wakuonee huruma. We mtoto ungenyamaza tu, maana hapo nikikwambia ujisnap na hata baiskeli aliyonunuliwa bi mkubwa wako na mwanaume mwingine huwezi. So I'm your best dad you ever had. Alafu muulize akuambie tumeanza kulipa ada, upo la ngapi mtoto mdogo, utapata laana nyingine. So sikia maneno haya ambayo Harmonize anamwandikia Paula hapa. Anasema kwamba ni bora akae kimya tu, kwa sababu hata akimwambia sasa hivi ajisnap na baiskeli ambayo mama yake kanunuliwa na mwanaume mwingine baada ya kuachana na Harmonize haipo. So kiufupi ni kwamba hakuna mwanaume ambaye ameshawahi kumnunulia kitu kikubwa na cha thamani Kajala zaidi ya Harmonize. Lakini pia unasikia hapa chini anasema kwamba yeye ni baba bora kwake kuwahi kutokea, kwa sababu hakuna hata baba yake mwingine kwa maana ya mwanaume wa Kajala ambaye amefanya vitu vyovyote vile ambavyo anaweza kuringa navyo kama ambavyo anaringisha ili Range huku mtandaoni. So anasema ni bora akae kimya, atapata laana, baba atampa laana. Anyway, umefuatilia yote ambayo yametokea. Harmonize ameongea vingi sana. Miongoni mwa issue ambayo tulikuwa tuijui ni kuhusiana na 2017 kwamba Paula alishawahi kumtafuta Harmonize akimtaka kimapenzi. Kwa kifupi ni kwamba kuna mengi sana aliendelea hapo katikati na ndo haya leo yamekuja kuwekwa wazi. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.